Kwenye ujenzi wa kiwanja hichi, kiwanja cha Iringa, serikali imetupatia takriban au gharama ya uwanja huu takriban shilingi bilioni 68, ambayo kati ya bilioni 68 hizo bilioni 63.77 kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege, bilioni 1.77 kwa ajili ya kulipa fidia na bilioni 2.9 kwa ajili ya kumlipa consultants. Kwa vile kama nilivyosema, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, pesa hiyo tumepatiwa na kazi kwa asilimia 93 imekamilika. Uwanja huu ambao umekamilika kama nilivyosema kwa asilimia 93 una urefu wa kilomita 2.1 na upana wa mita 30. Na uwanja huu utaruhusu ndege za aina Boeing ATR 72 na nyingine za size hiyo kuweza kutua bila matatizo. Tunaamini kiwanja cha ndege hichi kitapokamilika kwa asilimia 100 utaleta mabadiliko makubwa kama alivyosema viongozi wenzangu. Mradi huu wote au mradi huu unajulisha ujenzi wa njia ya ndege pamoja na apron, taxiway na baadaye utahusisha jengo la abiria. Tumetembelea jengo la abiria pale, lile ni la kwa muda tu kwa sababu lile lilikuwa ni kwa ajili ya mkandarasi, lakini tayari tumeshapata mkandarasi kwa ajili ya kujenga jengo kubwa la abiria. Kwa upande mwingine kule hatukwenda, lakini pia control tower ipo ambao kazi yake ni kuhakikisha kwamba uwanja huu unafanya kazi kwa usalama unaotakiwa. Hapo mbele mnaona taa tayari zimeshafungwa kwa ajili ya uwanja huu ambao utakuwa unafanya kazi masaa 24 kwa siku. Kama kuna mvua, kama kuna jua, ndege zitaweza kutua kwenye uwanja wa ndege huu. Lakini sasa ndege zinaweza kutua na tunategemea tarehe 22 mwezi huu ndege ya Air Tanzania itaanza kutua rasmi kwenye uwanja wa ndege wa Iringa. Na Air Tanzania itafanya safari zake hapa mara tatu kwa wiki. Mara tatu kwa wiki, lakini tunaweza kuongeza zaidi ya hapo, itategemea na idadi ya abiria watakaopatikana.
Takwimu za miruko ya ndege tukilinganisha kwa mwaka wa fedha uliopita na mwaka huu kuna mabadiliko. Tukichukua nusu mwaka wa fedha uliopita na mwaka huu, tunaonekana kabisa idadi ya abiria imeongezeka kwa asilimia 29 ukilinganisha na mwaka uliopita. Hii ni kutokana na baada ya mradi kukamilika, ndege kubwa zimeshaanza kutumia kiwanja chetu. Kwa hiyo tumeanza kuona matunda ya idadi ya abiria na miruko ya ndege, lakini pia tunatarajia itaongezeka zaidi haya mashirika yatakapoanza kufanya safari zake mkoa wa Iringa.